Labda ningependa kuongea kidogo kwa nini tunaongea juu ya watoto ambao wamezaliwa njiti. Tunaongea kwenye jamii, ili sio kwenye hospitali, yani kwenye jamii, yani nyinyi ambayo mnahudumia wale watoto nyumbani, mnatoa ushauri, mnaenda kuambia hongera kwa kuzaa mtoto, na nyinyi ndio mnajulikana sana kuweza kuwasaidia jamii. Kwanza hawa watoto wanapozaliwa siku ya kwanza wako hatarini kufa siku hiyo hiyo. Watoto wanakufa wenye upungufu mdogo wa umri, yani ile wanazaliwa kilo 1 gramu 900, kilo 1.5. Wale watoto wale wana hatari ya kufa siku hiyo hiyo. Kwanza kinachowaua watoto ni kitu kinachoitwa anashindwa kupumua vizuri, mapafu yake hajakomaa. Mapafu yakomaa hawezi kupumua, kwa hiyo anahitaji kusaidiwa namna kupumua. Pili, anaweza kuwa hawezi kuhimili baridi. Ndio maana utasikia mtoto mchanga kila saa anafunikwa na kanga zaidi ya mbili au tatu ili asipate nini baridi.
Ukiwa kama mama, ikitokea bahati mbaya ukazaa mtoto njiti, usipate hofu wala usichanganyikiwe, kwa sababu mtoto njiti anakuwa na anaishi kama mtoto wa kawaida, si ndio jamani? Ehe. Sasa ukizaa mtoto njiti, hakikisha kama imetokea ni hospitali au labda ni nyumbani, ili uanze hatua ya kwenda hospitali, unafanya yafuatayo kwamba umeshajifungua mtoto njiti, mchukue yule mtoto mweke kifuani kwako. Huyu hapa ni mtoto njiti, mnamuona jamani? Huyu ana kilo 1 na gramu 200. Huyu ana kilo 1 na gramu 200, ni mdogo sana. Kwa huyo huyu mtoto unamvalisha kofia, alafu unamvalisha na soksi, umenielewa eh? Alafu unamfunga nepi, kwa sababu akijisaidia au ile haja yake itamfanya mwili wake upate baridi. Kwa hiyo unamchukua huyu mtoto unamweka kifuani kwako. Dokta amesema mkao wa ngozi kwa ehe. Kwa hiyo unafunga. Kwa hiyo mmeona eh? Tumbo la mtoto na kifua chake kinalala kwenye kifua changu mimi, pamoja na shingo yake inakaa upande ili aweze kufungua vizuri, kupumua vizuri. Lakini hakikisha kwamba yule mtoto haumkunji shingo, asije akashindwa kupumua. Kwa hiyo shingo yake unainyosha vizuri, alafu miguu yake inakaa kama chura, alafu unamfunga na nguo. Kwa hiyo kama una kanga nyingine unaongeza juu, au unavaa sweta au unavaa shati la baba kama kunakuwa kuna baridi. Tumeelewana?
Kwanza, haya mafunzo tuliandaa uongozi wa mkoa kwa kushirikiana na wabunge na wawakilishi hata kama hawapo kutokana na majukumu mbalimbali. Na mimi nilitoa ahadi siku niliyokuja kufungua baraza la mkoa, wengi wenu mlikuwepo, kwamba mimi ni kijana wenu, mtoto wenu, binti yenu, niko pamoja na nyinyi bega kwa bega kuhakikisha mkoa wa Mjini unakuwa ndio mkoa wa kwanza kwa kila kitu. Kwa hiyo kina mama wenzangu, niwaambie leo tumeanza kwenye sekta ya afya na tumeanza kuzungumzia watoto njiti. Madaktari wetu hawa wako, tutaandaa semina maalum ya kuja kuwafundisha mambo mengine ya kiafya, lakini tutaandaa semina maalum ya masuala ya ujasiriamali, masuala ya kina mama kujikwamua kiuchumi, ili tuendane na kasi ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ya ajira 300,000 tuitekeleze kwa vitendo kama kina mama. Kina mama oye! Kwa hiyo mimi nimefurahi sana leo na nasema nichukue fursa hii pia kumshukuru ndugu yangu Doris, naomba unyanyuke. Kama alivyosema Dr. Masawe, huyu dada Doris ni shuhuda, huyu alizaliwa akiwa mtoto njiti, lakini ameweza kuanzisha taasisi yake na ndio tunaitumia kutoa elimu, na ameahidi mengi na tutapata mpaka vifaa vya kuja kuwasaidia watoto ambao watazaliwa wakiwa katika hali ya ujiti. Kwa hiyo tunampongeza Doris, ndugu yangu, nakushukuru na nakuomba uendelee na moyo huo huo wa kusaidia kina mama.
Naitwa Doris Mollel, ni mwanzilishi na mkurugenzi wa taasisi ya Doris Mollel Foundation. Kwa siku ya leo tunafurahi kuwa sehemu ya mkutano huu wa wanawake ambao umeitishwa na Mheshimiwa Tabia Mwita, waziri wa habari, na ni kiongozi ambaye ameona suala la watoto njiti kalipa kipaumbele cha kipekee. Tunamshukuru kwa hilo. Kikubwa ambacho kimefanyika leo ni kutoa hamasa na elimu.
Kwa wakina mama juu ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Kikubwa ambacho sisi tunaendelea kukifanya kama taasisi ni kuendelea kutoa elimu kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, kama leo tuko kwa mwaliko wa Mheshimiwa Tabia Mwita kuelimisha wanawake kuhusiana na watoto wanaozaliwa kabla ya wakati, na cha pili kusaidia serikali yetu kuchangia vifaa tiba na pia kushauri namna bora ya kuweza kusaidia watoto wazazi hawa ambao wanapata changamoto ya kuzaa kabla ya wakati. Changamoto kubwa sana ambayo tunaiona bado ni elimu duni kwa wananchi kuhusiana na watoto wanaozaliwa kabla ya wakati, na pia maeneo mengi hayafikiki kirahisi. Saa nyingine unahitaji kwenda kwenye kisiwa cha Mafia, Ukerewe, kwenda kwenye visiwa vilivyomo ndani ya vile visiwa, kuwafikia wananchi wengi ni changamoto. Lakini kubwa zaidi ambalo nalishukuru kwenye hiyo changamoto kama ni fursa ni uwepo wa waandishi wa habari ambao mko kwa ajili ya kupeleka ujumbe huu. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunaomba sana muendelee kupeleka elimu hii ya watoto njiti ili iweze kuwahudumia na kuwasaidia watu wengi waweze kujua mtoto njiti anaishi lakini akipatiwa mazingira bora.
Kimsingi kwamba tumeona Zanzibar kama Zanzibar kwa upande wa Unguja na Pemba bado uelewa wa watoto njiti ni mdogo, kwa maana ya kwamba kuna watu wanajua kama kuna watoto wanazaliwa kabla ya muda watoto njiti, lakini bado hawajajua namna ya kudili na lile tatizo, kwa maana mtoto anapozaliwa labda wafanyeje. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana kwenye familia zinatokea. Tukaona ni vyema kutafuta wakufunzi waweze kuanza kutoa elimu juu ya kwamba watoto njiti wanapozaliwa labda wafanyeje, na vile vile waweze kuichukulia kama hali ya kawaida ili tuweze kucope na hili tatizo katika jamii. Kwa hiyo kikubwa bado elimu ya kudili na watoto njiti bado haijatoka. Lakini pia kuna asilimia sio kubwa bado hawajajua hata nini maana ya watoto njiti. Kwa hiyo tumeona tuwachukue hawa wakufunzi waje waanze kutoa elimu kwa kina mama, na in fact sio kwamba tutatoa tu elimu kwa upande wa mkoa mjini, tutaizunguka Zanzibar nzima kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, ikiwa ni utekelezaji wa sera ya afya pamoja na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi kwenye masuala ya afya, kwamba ifikie pahala kina mama lazima wawe na uelewa juu ya watoto njiti kabla ya kuzaliwa na baada ya kuzaliwa, nini wafanye ili tuweze kuepukana na changamoto nyingi ambazo zinatokea katika familia. Na kwa sababu watoto njiti linakumba sehemu zote mbili, tutaandaa pia mafunzo maalum kwa kina baba, kwa sababu tunajua mtoto hawezi kupatikana na mama peke yake. Mtoto anapatikana panapokuwa na watu wawili, yani baba na mama. Kwa hivyo pia kina baba na wao tutawaandalia mafunzo yao maalum, na aidha tutafanya inclusive, watachanganyika na kina mama, au tutafanya wao kama wao kina baba. Tutaangalia modality ya kufanya, lakini kina baba pia tutawajumuisha kwa sababu wao ndio wadau wakuu kwenye masuala haya ya kifamilia, tuhakikishe zinakaa sawa familia. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kama mkoa, nikiwa kama kiongozi, ni waziri wa habari, vijana, utamaduni na michezo, lakini naamini jamii inanitegemea na jamii inasubiri mengi kutoka kwangu. Kwa hivyo nimeanza na hili na mengine yatakuja, na wakufunzi tutawatoa katika maeneo yoyote ya ndani na nje ya nchi yetu ya Zanzibar.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.